Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Utafiti uliofanywa katika kata ya Mwananyamala pekee jijini Dar es Salaam unaonyesha kwamba wanawake 7 kati ya 10 walioomba ajira katika taasisi mbalimbali au kutaka kupatiwa huduma za afya wamekumbana na vitendo vya ukatili wa kijinsia vya kutakiwa kutoa rushwa ya ngono. Mkurugenzi wa taasisi ya wanawake katika jitihada za maendeleo Wajiki, Bi Janet Mawinza, amesema kufuatia matukio hayo, tatizo la rushwa ya ngono linashika kasi hapa nchini, hivyo elimu zaidi inahitajika ili kukabiliana nalo.
Sisi kama wana Wajiki ndio tunatoa elimu ya nyumba kwa nyumba. Kwanza jamii ielewe kwamba rushwa ya ngono ni ukatili. Rushwa ya ngono inadhalilisha na inaua. Kwa hiyo kwa kuwa rushwa ya ngono inadhalilisha na inaua, lazima waweke mikakati na mapambano thabiti ya kupambana na hii rushwa ya ngono.
Na bibi yangu mgonjwa na mpaka sasa hii anaumwa ugonjwa wa akili. Nilimpeleka hospitali, kufika hospitali daktari akaniandikia dawa, kila kitu, vipimo, akasema sitompima ila tu nakuandikia dawa kwa sababu ameumwa kwa muda mrefu kama miaka 10 ishapita sasa. Baada ya hapo nikamwambiaje unaweza ukachukua hela? Akanambia hata kama nikikwambia unipe pesa, hutokuwa na pesa mimi ya kunipa. Kwa siku ya kwanza tuliondoka kwa sababu dozi ni ya muda mrefu. Kwa katika harakati zile za kuendelea na dozi, ikafikia hatua akanambia kwamba mimi wewe sihitaji pesa yako, ila ili nikusaidie bibi yako aweze kuwa vizuri, naomba tu unipe tuwe na uhusiano wa kimapenzi kati yangu mimi na wewe. Nikamwambia mimi siwezi kufanya tendo lolote la kimapenzi kwa sababu sawa ndio nauguza bibi yangu na sawa ndio sina pesa, lakini mimi siwezi kufanya tendo lolote la ndoa. Na isitoshe na mtoto mdogo na mume wangu ambaye mimi namheshimu sana. Kwa hiyo swala mimi kama ameshindwa kunisaidia, mimi siwezi. Basi akatu anampa dawa vipimo, lakini hakuwahi kumpima. Na mpaka hivi sasa tumeshindwa kuhimili hizo dawa, tumempeleka tu kijijini.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakati Tanzania kesho inaungana na nchi nyingine duniani kote kuadhimisha siku ya wajane duniani, serikali ya Tanzania imetakiwa kusaidia jamii hiyo ambayo wengi wao wameonekana kudhulumiwa mali mara baada ya mume kufariki. Wakiongea na Kurasa leo, baadhi ya wanawake wajane wamesema wamelalamikia kutotendewa haki hasa pale kesi zao za kudhulumiwa mali zinapofikishwa mahakamani kutokana na ndugu wa upande wa mume kutoa rushwa na kumwacha mjane ambaye hana uwezo wa kufanya hivyo.
Kwa kweli mahakamani hatutendewi haki, hasa ukiwa huna uwezo. Nimeona kabisa sheria zinapindwa. Ukiwa huna sheria inaonekana iko vipi, lakini kwa ajili ya mtu kuonekana na kitu, basi wewe unaangamizwa.
Mimi napenda kuambia serikali kwamba wawape kipaumbele sana wajane, hasa katika swala la sheria. Wawasikilize, wasiwe mmoja wapo kwamba kuna, yani wajue kwamba kuna ukandamizaji wa jinsia hiyo kwa wajane, na kwamba nao ni wajane, ni watu na wenyewe pia wanahitaji haki na wanahitaji pia kuendeleza familia ambayo imebakia.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kikosi kazi cha kamati ya mkataba wa kimataifa wa kuondoa aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake SEDA kimeitaka serikali kuifanyia marekebisho sheria ya mirathi ya kimila, kwani ni kandamizi na inawanyima haki wanawake na wasichana. Akisoma tamko la pamoja la kikosi kazi hicho leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa kituo cha msaada wa kisheria kwa wanawake WILAC Bi Theodosia Nshala amesema licha ya jitihada mbalimbali zinazofanywa na wadau hao, lakini bado serikali haijaonyesha jitihada za kutekeleza mkataba huo.
Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizoridhia na kusaini mkataba wa CEDAW, ambapo Tanzania ilisaini na kuridhia mkataba huo mnamo mwaka 1986. Katika kutekeleza mkataba huo, nchi wanachama wanatakiwa kuondoa ubaguzi dhidi ya wanawake katika ngazi za kisiasa, kiuchumi na kijamii ili kuleta usawa. Kikosi kazi hiki kimekuwa kikifuatilia kwa karibu utekelezaji wa mkataba wa CEDAW, ambapo pamoja na mambo mengine kimekuwa kikiwasilisha ripoti kimvuli katika kamati ya mkataba wa CEDAW.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kutumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.